Yapo. Mmoja wetu akimsaliti mwenzake, basi na kibaya chochote kimkute.
Mimi Sofia ni kwamba nakupenda na sitoweza kufanya chochote kile juu yako. Nakupenda sana.
Daria, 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 mama Kisako. Daria, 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 mama Kisako. Daria, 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 mama Kisako.
Shia. Sorry, nimechelewa yani, unajua baba yetu nyembamba kwa kuna foleni hapo kati. Sema
Unanikalisha hapa, mimi na kazi zangu nyumbani.
nimekukalisha wakati mimi nafika sasa hivi. Umekaa mwenyewe hapo.
Bwana, acha maneno yako hayo.
Ah, wewe unanishtua, mimi nakukalisha wakati unakuja unakuta umekaa rafiki yako.
Niambie.
Ah, kama kawaida mwendo wa ubuyu tu yani, sijajua vijana vipi sisi. Hatuna mambamba. Every day wanasemaga wa China au kizungu tu.
Sijui Kichina si Kizungu, niambie.
Okay, sasa nimekuita hapa kwa taarifa moja tu ambayo nataka kufikishia. Nimesikia kwa vyombo vyangu vya habari. Nimepata taarifa kwamba kuna mahusiano na jamaa mmoja kijeba hivi anaitwa Jamali. Ushauri wangu tu kwako, achana na huyo Jamali. Kwanza ana mkeo anaitwa Zulfa Banka. Kwa hiyo hiyo banka tunaelewa maana yake. Yaani banka hiyo ni neno la Kifilipino. Kwa Kiswahili hapo kileta kidadavua hivi unakuta ni benki. Kwa hiyo mkewe ni benki, anampa hela jamaa. Na mtu akishakuwa mapenzi sasa ni pesa. Na yeye ndugu yangu pesa huna. Kwa mapenzi wako atakuwa hayapo. Cha kushauri.
Hivyo una wazimu eh?
Sasa wazimu vipi? Yaani mimi nakufikishia habari njema unajua. Mimi nakupenda, sitaki kupata matatizo.
Yaani wewe unataka kunigombanisha mimi na Jamali?
Sina kugombanisha, yaani hapo mimi nakuokoa wewe. Yaani sasa hivi kama wewe upo kwenye kimu afu unaning'inia kwenye domo la mamba hivi. Ukiingia tu umeng'ata.
Naomba mambo yangu na Jamali naomba utuachie wenyewe. Mambo mengine hayakuhusu. Umenielewa eh?
Sasa gazeti yake.
Nahisi umenielewa.
Okay. Mimi nakuonea huruma unajua.
Sitaki masuala yako ya umbea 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 upeleke huko Mbeya, sio kwangu mimi. Maisha yangu na Jamali niache.
Jicho langu.
Samahani. Tena ukome.
Unapiga gazeti ya kijiji? Hebu ndakushtakia wapi? Ndio mambo ajali kazini. Mimi nakuonea huruma unajua. Haya noma. Kwa siku tutakutana haya.
Daria, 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 mama Kisako. Daria, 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 mama Kisako. Daria, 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 mama Kisako.
Kutapika huko kwema?
Ndio kwa mashangazi.
Mimi ni shangazi yako.
Mimi na wewe mwanangu wa kwanza kule unajua mimi. So niongopea nini mimi?
Amna shangazi, mimi najisikia tu vibaya.
Mazingira ya mtu dalili ya ujauzito mimi najua. Ah, nenda nyumbani ukapumzike. Ukafanya shughuli zingine za nyumbani. Ukuta umepika. Tutaenda kupata majibu zahanati.
Sawa shangazi.
Tumaliza kazi zangu tu hapa. Mtoto ndo maana alikuwa mvivu. Asubuhi shambani saa 4. Ukimwambia oshe vyombo haeleweki. Ukimwambia afanye hiki haeleweki. Kumbe mtoto anapita barabarani utakuwa zoa mabalaka kwa baba mimba hizi. Maskini ya Mungu. Mimi si mume wangu, nitamwambiaje mimi? Ah! Tiani kweli.
Ndugu yangu.
Niambie.
Yapo mwenzio nina furaha, unajua nina furaha.
Kwa nini?
Yaani hapa mwenzio na mimba.
Una mimba? Na mimba ya shemeji yangu tu.
Ndiyo, yes, ndo roho yangu. Yaani hapa nina furaha hatari. Unajua nina furaha? Nina furaha sana. Yaani hapa natamani niende nikamwambie na ahadi tuliowekeana nahisi ataikubali na ataelewa vizuri tu.
Atajisikia vizuri. Nakwambia mimi shemeji yangu yule, ukienda bombani anakufuata kinyume nyume. Kile unakoenda yeye yupo. Leo ukishamwambia mimi nina mimba, si atafurahi? Nakwambia hata ukienda kwake kusema hata huko mwenyewe anakuchinjia. Maana atakuwa na furaha hatari shoga yangu.
Oye, acha. Yaani hapa nataka niende kwake nikamwambie kabisa kama mimi na mimba yako. Yaani na mtoto akizaliwa nataka fanye kama shangazi yake.
Kazi yake wenyewe ndio yule mwenye makalio makubwa, nakwambia kuto kuzurura, si bora nimuite mimi tu jina.
Sio kweli. Ah, mimi nataka niondoke, sio nikamwai bibi wangu nimwambie
Wai shoga yangu, kitakachotokea huko, majibu ya huko utakuja kuniambia shoga yako. Najua mimi na wewe tena imani ngumu.
damu damu.
Najua ukirudi huko utakuja kuniambia kama kakubali au la kakataa.
Ah, we hawezi kukataa. Yaani ninavyomjua mimi yule, anavyonipenda, nampenda.
Hey, tuombe Mungu mwenzangu, ulee vizuri hiyo mimba, ujifungue mtoto nimuite jina.
Vipi uko ulivyokwenda kwa Bizweni ulimkuta?
Nilimkuta jambo tu, nilimkuta mwenyewe shosha mkeka yake pale, tukapiga stori moja mbili tatu, maisha yakaendelea.
Achoke yule. Kadaka mikeka. Mijamvi yake. Hana muda hata kupumzika.
Sasa ndo kazi yake inayomlisha. Tumwambia nini? Mchana kutwa, asubuhi, usiku. Bora hata mimi nilibaki nyumbani kapika kaka zangu chakula hapa, wamekuja wamekula, wameshiba.
Tuachane na hayo kwanza, mambo ya mikopo.
Unajipya leo.
Yule binti yangu si unamjua Sofia, mtoto wa kakangu?
Sophie si huyu huyu Sofia. Tena namjua vizuri.
Yule ana mahusiano na kakaako. Kwa sababu nimesikia umbea, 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 umbea wa mtaani. Nikasema kwa sababu umbea nishaletewa, nisikurupuke. Si umbea nifanyie kazi mwenyewe. Mimi kumfukuzia. Nikaja kugundua kweli na kakaako. Wanatoka na kakaako. Na alafu kingine mjamzito.
Hey.
Yaani usiniambie. Iwe unajua taarifa wanigea wewe. Sina chochote ninachokijua katika kijiji hiki. Yaani masuala ya ujauzito kwa kijiji kizima kinajua kama Sofia mjamzito.
Kijiji chote.
Kwa hiyo
ukae na kaka kuongee naye. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ninajua binti yangu anatoka na kakako. Mazingira mimba si unajua? Na kakako umuulize ile mimba anaitaka au haitaki.
Hilo halina shida. Mimi nitakaa na kaka zangu wote wawili. Nitaongea nao. Ila hilo swala siwezi kukurupuka. Si unajua yule mtoto wa kiume? Siwezi kwenda kumwambia habari za ujauzito. Yaani mimi siwezi. Ila nitaongea na Kabaselo, ataenda kuongea na Jamali. Itakavyokuwa mimi nitakujuza. Hata usijali.
Jitahidi. Si unajua mimba ndugu yangu. Ongea na kakako, jitahidi.
Karibu. Karibu ifi yangu. Vipi? Za utokapo?
Safi.
Mbona umepooza, ni kama umechoka choka.
Hamna kawaida.
Karibu.
Kakako yupo?
Kakaangu yupo. Kajamali! Kajamali!
Oa.
Njoo kuna mgeni wako.
Mtu akiwa chooni haitwi.
Kashaanza.
Wewe tena? Karibu.
Maongezi na wewe.
Haya, ongea. Ila sitaki uzungumzie ujauzito.
Usisogee kuongea na mwenzio.
Kumbuka Jamali, mimba ni ya kwako.
Hivi si nicheko mbona usikanyage nyumbani kwetu? Eh? Yaani nilijua tu. Sofia, hivi unanitafuta nini mimi? Eh? Kitu gani unachotaka kwangu mimi? Au unataka roho yangu? Nimekwambia no, nimekwambia ujauzito sio kwangu Sofia.
Lakini Kajamali.
Wewe. Alafu napoongea sitaki uonyeshe mdomo wako. Tumeelewana? Tuheshimiane, sawa? Hiyo mimba sio ya kwangu Sofia.
Kumbuka Jamali, mimba ni ya kwako. Kumbuka ahadi zetu.
Ahadi. Ahadi wameweka mitume na mitume. Sababu mimi. Alafu wanaume kibao wapo mitaani waoni. Kwa nini mimi? Eh?
Kumbuka Jamali, mimba ni ya kwako. Kwa nini unanifanyia hivyo Jamali? Kwa nini? Kwa nini?
Sofia nisikilize, nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana. Sawa? Nimekwambia hiyo mimba sio ya kwangu. Kamtafute baba wa huo ujauzito. Sio mimi. Sofia unataka roho yangu? Eh? Unataka nini? Eh! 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 Okay, sawa. Hii mimba si ya kwangu. Hii mimba yangu mimi, si ndio? Naomba kanipe kisu. Kanipe kisu. Nini tofauti tofauti mimba nitie ndani. Si ya kwangu. Em.
Basi Kajamali, basi.
Sofia. Wewe mwanzo na mwisho kuja nyumbani. Nadhani umenielewa. Alafu wewe nisikilize. Yule mwanzo unaweza kumkabidhi karagosi ndani. Sawa? Yule kwa mimi ni karagosi tu. Tena cha mchai karaba. Alafu unapenda sana kushirikisha kwenye mimba, si ndio? Wewe mbona kutafuta mimba yako? Katafute mimba yako ulete humu ndani.
Ila yatakurudi.
Wewe. Mimba mimba. Wewe moja ba mimba. Leta mimba basi tuone. Fala wewe.
Sitaki masiara. Tena sitaki masiara nikwambie. Lakini nini? Na jambo hili moja.
Kakako mimba ametaka, hebu haitaki. Nahitaji majibu kuhusu kweli.
Sawa mama, ni swala sisi tutaliongea na mimi nitakupa mrejesho utakavyokuwa.
Eti swala tutaliongea tutamrejesho tutavyokuwa. Yaani hapa nimechoka. Unajua nimechoka. Kila siku ukiona michozi ya binti yangu nimechoka. Na nakwambia hivi, nitanitafuta. Tunafuata kwetu Ruangwa.
Zainati. Kwani shida ni nini?
Kabaselo, naomba ongea na kakako Jamali kuhusu hili swala.
Oh.
Nimechoka vitisho vya umama.
Bado ni swala lile la ujauzito, si ndio?
Na ndio hicho ambacho kimemleta.
Ah. Sasa mimi nitajaribu kuongea na Kajamali. Na imani huenda akanielewa.
Sawa.
Daria, daria, daria mama kisako. Daria, daria, daria mama kisako.
Kaka Jamali. Vipi?
Shwari.
Fresh. Ila kaka Jamali, nilikuwa na maongezi kidogo na wewe.
Ongea. Nakusikia.
Ila nadhani ushajua ni mada gani nataka kuzungumzia.
Sasa mimi naijuaje? Wakati asubuhi mimi na yeye tumeamka kivyake, kila mtu na kivyake. Na kusubiri utoke chooni nipendane nende chooni. Najua nini sasa?
Ni kuhusiana na Sophie. Yaani huwezi jua dada Zainati ni kitu gani kinachomtoa machozi. Sisi tuna uchungu kaka juu yako. Mama yake Sophie kaja kaongea maneno makali sana juu yako. Na akasema atapambana kwa hali na mali kukuharibia maisha.
Kabaselo, nisikilize. Wewe ni mtoto mdogo. Ukikua atakukuta naye. Utayaona. Sawa? Mimi siogopi kitu chochote kile. Alafu wakati namtongoza Sofia mimi wewe sijakufuata. Wala shangazi yake. Hata Zainati vile sikumfuata. Sasa inakuwaje leo hii anatoa kauli za vitisho eti kwamba itakuja jambo lolote baya? Alafu wewe unaamini vipi kama ule ni ujauzito wa kwangu? Eh? Mdogo wangu, wanawake wana mbinu nyingi sana. Mimi Sofia nimejua naye kabla, sijui uko nyuma alipopitia. Alafu kijijini pia kuna wanaume kibao. Mimi siwezi kumpa ujauzito Sofia.
Kaka Jamali, kuna kikopeo chochote kuhusiana na ujauzito?
Una ushahidi gani? Eh? Nimekwambia wewe ni mtoto mdogo, hata ukoko wa shingo hujakutoka. Hebu nenda, mimi shangazi yake nitapambana naye mimi.
Sawa.
Sofia, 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 Sofia kwa nani? Mimi nimemtongoza mimi Sofia, nimelala naye mimi. Wewe unakosa nini? Wewe kama kula utakula, kulala utalala.
Kisako.
Jamali. Jamali. Jamali.
Na mama.
Vipi kuhusu masuala majibu yangu kuhusu binti yangu?
Mama, nakuheshimu. Sawa? Tena nakuheshimu sana. Naomba iwe mwanzo na mwisho kuna nyumbani kwetu kuna kuzungumzia mimba ya Sofia.
Kwa sababu nilimwachia ujumbe dadako, mpaka leo bado sijatoa majibu yangu.
Nisikilize. Sofia mimi sio mwanamke wangu na sio ujauzito wangu ule. Alafu mbona unifuatilia sana? Wewe hujaona mpaka unifuatilie mimi? Eh? Mama, mimi nahisi kama unanitaka. Na kama unanitaka ni bora uniambie tu. Kuliko kung'ang'ania masuala ya mimba ya Sofia. Nimekwambia sio mimba yangu.
Wewe kijana hapo wote unitafuta. Na unachokitafuta utakipata. Unanitafuta cha undani sana katika moja ya nafsi yangu. Unachokitaka utakipata.
Okay.